Haji Manara na kukisema hayo aliyoyasema kwenda kwa rais wa TFF. Kwanza tuanzie hapa. Huyu ni mtu mzima, inawezekana ni utashi wake na kama kawaida amekuwa ni bingwa kuitisha press, lakini inawezekana pia labda nyuma kuna watu fanya kwa niaba yetu. Ukisikiliza kauli zake, shutuma zake, maelekezo yake, unamuona Haji Manara mwenyewe au unahisi nyuma na watu? Manake ni big confidence.
Kwanza si ukisikiliza hiyo sauti
Ndio
Ni big.
bwana
Yaani nani ana big confidence?
confidence Manara.
Manara, unajua mimi siamini kama pamoja na yote yanayoendelea, siamini kwamba anaweza akatumwa akazungumze hivyo. Anaweza
Maana hawezi kutumwa na mtu yoyote bana.
yani yule mimi naweza nikasema kwamba
Kuna kauli kaongea hapa, naonekana wanatishwa, lakini yote kwa yote wanaogopa tu kufungiwa. Sasa Engineer Hersi, itisha mkutano mkuu, tusikisieni sisi wanachama, afu nyinyi kaeni pembeni. Najua ni maneno ya aje.
yani Makoa, sikiliza.
Sasa kwenye hayo maneno wanakuwa ametumwa na nani sasa? Kama yeye anaongea hivyo.
Unaweza kuwa unaongea unamwakilisha mtu kakutuma, yeye kakaa pembeni.
Sasa hapo au si wape watu wengine ubaya bana. Yeye kaongea mwenyewe.
Yani Manara hawezi kutumwa.
Ndio maana nimekuuliza.
Yani kwanza kabla tujaendelea, mimi naweza nikasema Engineer Hersi au mwenyekiti wa Yanga ni mtu smart sana.
Ndio.
Yani hizi heka heka zote zinaendelea, zote.
Yuko kimya.
Wewe ushawahi kusikia anaongea neno lolote?
Aongea.
Kwa hiyo hiki alichokifanya Manara, mimi kwa opinion yangu ni mwendelezo wa yale ambayo tumezoea kuyaona kwa Manara na kuyasikia kwa Manara. Kuwataki watu, kuwa mtovu wa nidhamu ni vitu ambavyo Manara mara kwa mara amekuwa ni maisha yake.
Ni maisha yake haya.
Kwa hiyo hata hili, na ukimsikiliza vizuri kwenye hayo maneno yake, kuna mahali anasema unamuonea mtu kwa sababu ya kusimamia kanuni. Hivi Yanga anasimamia kanuni gani jamani hapa? Yaani katika haya yote yanayoendelea, labda mimi sioni Yanga anasimamia kanuni gani.
Inawezekana Yanga kuna kanuni anasimamia, sisi ndo hatuzioni.
Eti Peter. Kanuni gani Yanga anaisimamia hapo mpaka aonewe
Labda tuambie Dachi.
kwa sababu ya ku
Unajua Makoa, yanayoendelea sasa hivi mpaka Haji Manara anatoka kwenye public ya watu na kuzungumza hivi, ni ili tukio ambalo rais wa TFF amelizungumza limeteki sana fahamu za watu, na watu kweli wamelichukulia kwa ukubwa wake, mpaka wengi sasa hivi nahisi hawazungumzii sana dabi.
Ndio. Ndio. Na vyombo vya habari.
Ujue kiongozi wa taasisi kubwa kama TFF kutoka kuzungumza maneno kama yale, huwezi kuambia watu kama mmechoka kuendesha mpira nendeni mkacheze filamu.
Ambayo ni maneno gani?
Huwezi kuzungumza kitu kama hicho.
Sasa ngoja.
Alimwambia nani hayo maneno?
Kwani Wallace Karia anasimamia nini?
Ujue sikia, TFF masuala ya soka
Ambaye inajihusisha na mpira wa nini? Soka la mpira wa miguu.
ndiyo Tanzania
Sasa yeye ndio baba wa lile shirikisho. Kama mmechoka kucheza mpira, kaigizeni, yani nendeni kwenye tasnia nyingine. Kakosea.
kakosea, huwezi kuzungumza kitu kama hicho, na ni kiongozi
Alimwambia nani?
Sasa angesemaje?
Alimwambia
amewajibu Yanga.
Neno sahihi angesemaje?
Hauwezi wewe nikuulize tu swali dogo Makoa, wewe ni kiongozi labda wa jopo hili, ukatoka ukakaa na sisi kikao, hata kama tumezingua, huwezi kutuambia maneno ya vile, afu ukaongea kwenye public ya watu,
unaambiwa tu.
Kwa mfano hapa mimi ndio mwenyekiti wenu, naona kama mnipi vitu ninavyotaka. Nikamwambia jamani, kama mmechoka kuchambua vizuri, hebu kapigeni debe. Kwani nakuwa nimewakosea?
huwezi kuzungumza hivyo.
Sasa wewe ndo nakuweka
Kiongozi
Unajua iko hivi Makoa.
Karia. Ndio.
Ngoja ni labda nilizungumza hili jambo.
Ndio. Ndio.
Hili jambo limeanza kwa ndugu yetu Abdulrazak Majidi kutoka EFM, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio alifanya interview na Wallace Karia, si ndio?
Ndio.
Kuhusiana na mwenendo wa mpira wetu na pongezi alizozipata kutoka huko na huko na nini kilichoendelea, si ndio?
Ndio, ndio.
Wallace Karia akazungumza na hajamtaja mtu yoyote, hajataja klabu, hajamtaja mtu yoyote,
Kasema
kwamba kama kuna watu mmechoka, si ndio?
mmechoka, kachezeni za kufanya huko, kaigizeni, kaigizeni.
Basi kafanye shughuli nyingine. Ni kitu cha kawaida tu, na yule ana mamlaka ya soka, ana haki kuambia chochote. Umenielewa vizuri? Angekuwa amemtaja Yanga kwamba viongozi wa Yanga mmechoka, si ndio? Mkacheze filamu, si ndio? Maana kwa iko direct kwa Young Africa. Lakini Haji Manara anakuja anasema kwamba Wallace Karia unatuhumu Yanga, si tuhitaji. Hajamtaja mtu yoyote. Kwani kamtaja Yanga?
Alimtaja Yanga.
Kamtaja Simba? Kamtaja JKT Ruvu? Hakujataja mtu yoyote. Ni mihemko ya mtu anakuja kuzungumza kama vile ametajwa mtu. Sio kweli. Rais hajataja mtu.
na
Na hata kama kweli amezungumza, si ndio? Ana mamlaka hizo za kuzungumza kwamba bana, kwa hiki ambacho kinaendelea sipendezwi nacho, si ndio? Yeye kama rais, sio sheria kwamba ametumia kwamba amevunja sheria, amevunja nini, ana haki kukemea vitu ambavyo yeye anaviona haviko sawa, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kutuhumiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika na FIFA.
Na akikaa kimya pia ataonekana mzembe.
Sawa Makoa, sijakataa hata kama atatoa taarifa hiyo, lakini uangalie taarifa hiyo. Subiri nikwambie Peter. Mfano tu mimi nakuja kwako, ujue kila mtu ana mapokeo yake ya taarifa.
Kwa nini upokee tofauti?
Hauwezi kupokea kila taarifa ukaipokea sawa. Huwezi kupokea taarifa zikiwa sawa muda wote.
Yaani ukiona, ngoja nikwambie Dutch. Ukiona mtu anakuambia hii ni A kubwa, si ndio?
Ndio.
Na imeandikwa kwa A kubwa au kwa herufi kubwa, wewe unasema ni A ndogo kwa sababu ni A, si ndio? Utakuwa na matatizo kwa sababu vitu ni sawa lakini vinatofautiana.
Sasa kwa kauli hii Omar Ngekime, wewe unaona huyu Wallace Karia ana sababu yoyote pengine au ipo haja ya kupangua hoja? Maana hoja hujibiwa kwa hoja. Kuna haja huyu mwamba naye atoke hadharani waanze kubato, au mwamba akae au kuna wakati kumshauri mtu sio kitu kibaya, kwa sababu Manara sikaanza.
Wewe, eti waanze kubato.
Akuanzae? Akuanzae?
Sikiliza.
Wanasemaga akuanzae?
Sikiliza. Sikiliza.
Kuna wakati
Jana niliongea hapa Makoa.
Ndio.
Jana nilizungumza kwamba kwa nafasi ambayo Karia yupo, yani inapaswa kwanza awe selective sana kwenye maneno ambayo yanatoka kwenye Kulinda kinywa chake.
Kulinda kinywa.
Kwa sababu alichokifanya, maneno aliyoyaongea sio mazuri.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Lakini inanishangaza kwa nini Yanga wao wakasirike, kwa sababu yeye aliyatupa tu yale maneno.
Hakumtaja mtu. Yani alitupa jiwe gizani.
Sawa,